Wataalamu wa afya wametaja hatari zinazosababishwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa ambayo chanzo chake kimetajwa kuwa ni kutopewa maelekezo mazuri na wafamasia na makosa yanayofanywa na wagonjwa wenyewe. Imeelezwa kuwa usipozingatia muda sahihi wa kumeza dawa, hasa ukimeza kabla ya muda, unaingiza kiasi kingi cha dawa mwilini ambayo hugeuka sumu, huku wale wanaojinunulia katika maduka ya dawa bila vipimo wakijiweka hatarini zaidi. Hayo yamesemwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chama cha Wafamasia Tanzania wakiadhimisha siku ya usalama wa wagonjwa duniani yenye kauli mbiu isemayo usalama wa dawa, dawa bila madhara.
Tarehe 17 mwezi wa 9 kila mwaka, Shirika la Afya Duniani WHO kuanzia mwaka 2017 iliona umuhimu wa katika matibabu ambayo tunayatoa katika vituo vyetu vya huduma, lakini matibabu ambayo yanaendelea nje ya vituo vya huduma, tuzingatie sana usalama wa mteja, wa mgonjwa wetu. Na maadhimisho ya mwaka huu yanakuja na kauli mbiu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na utoaji wa dawa salama, utoaji wa dawa ambao hauna madhara kwa mteja. Hili ni muhimu kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na utoaji wa dawa ambayo sio salama na utoaji wa dawa ambao unapelekea madhara kwa mteja. Na tunapozungumzia dawa, dawa isipotumika kwa usahihi, dawa inakuwa ni sumu. Na tunachosema ni kwamba hakikisha kwamba unatumia dawa baada ya kupewa ushauri na wataalamu wenye sifa. Tumekuwa tukiona maeneo mengi sasa ya vijijini, mtu anapougua anaenda moja kwa moja kwenye kituo cha kutolea huduma, anajinunulia dawa, asipoona, akiona kwamba imsaidia, anarudi tena kwenye duka, anabadilishiwa dawa. Sasa ile ina madhara makubwa. Ukifanya hivyo bila ushauri wa kitaalamu, unaweza ukapelekea madhara kama baadhi ya viungo kuathirika kama figo, ini, moyo na viungo vingine ambavyo viko katika hatari zaidi ya kuathirika kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Kwa hiyo inapelekea badala ya kutibu kutumia gharama ndogo za kutibu, unatumia gharama kubwa zaidi za kutibu matatizo ambayo yamesababishwa na matumizi sahihi yasiyo ya dawa. Na matumizi sahihi yasiyo ya dawa sio kwamba yanaanzia kiwandani tu, ni katika mnyororo wote. Tangu wakati unavyoplani kununua dawa, unavyozisafirisha, watu wa huduma wanavyozihifadhi katika magara yetu, unavyozitoa mpaka kwenye vyeti. Tumeona kuna tafiti ambazo zimefanyika katika nchi kama Mexico na baadhi ya Gulf countries, unakuta zaidi ya asilimia 99 za vyeti vile vya dawa ambavyo vinaandikwa na watumia dawa haviko sahihi, dozi haiko sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga weledi, kujenga uwezo kwa watumishi wanaotoa dawa, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii nayo inapata uelewa. Kwa hiyo lengo la maadhimisho haya yanayofanyika Dar es Salaam leo tarehe 17 mwezi wa 9 ni pamoja na kutengeneza uelewa, kutoa uelewa kwa wadau wote, stakeholders wote wanaohusika katika mnyororo mzima wa usalama wa mgonjwa, usalama wa dawa, dawa ambazo hazina madhara. Na tuwashukuru sana wenzetu ambao wameratibu shughuli hii, wenzetu wa Aga Khan Health Service Tanzania, lakini kwa kushirikiana na chama cha kitaaluma cha wafamasia. Wamefanya kazi kubwa, wameorganize vizuri, na mwisho wa siku naamini kwamba wananchi watazingatia yale ambayo tumejaribu kuwashauri, na tutaendelea kwa pamoja kushirikiana kuendelea kutoa elimu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini pia katika jamii.
Na Shirika la Afya Duniani ndio mwanzilishi wa siku hii muhimu ya Patient Safe Day katika ilianza mwaka 2017 na inaadhimishwa kila mwaka tarehe 17. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu sana mkubwa wa kuwa na siku hii muhimu kwa ajili ya wagonjwa kuwa na usalama, na kauli mbiu ya mwaka huu ni dawa salama kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tukiangalia katika takwimu za nchi mbalimbali au duniani kote, takwimu kwa Afrika zimekuwa ni takwimu hafifu, na katika Afrika tunaongoza kwa kuwa na hali ya juu ya kutokuwa na dawa salama kwa asilimia 18.7. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa hii siku, umuhimu wa kufanya hii siku iwe ni ya kumbukumbu ya kufanya wadau mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuzingatia umuhimu wa dawa, kuangalia dawa sahihi, matumizi ya dawa sahihi ili kuepusha madhara yanayotokana na dawa.
Kwa swali kuhusiana na kuto kuzingatia maelekezo ya matumizi ya dawa, na hasa kwa swali lako kwenye upande wa muda, maanake ni kwamba kila dawa ina muda ambao inatakiwa itumike, alafu uongeze nyingine baada ya muda fulani. Tofauti na hapo, Ni kwamba kama utaongeza kabla ya huo muda kuisha, utapata kiasi kingi cha dawa ile zaidi ya kile ambacho mwili unaweza ukastahimili. Matokeo yake ni kwamba dawa inageuka kuwa sumu. Kama utazidisha muda, maana yake ni kwamba itafika wakati mwili una kiwango cha chini kabisa cha dawa kuliko vile inavyotakiwa ili kutibu tatizo husika, na hivyo kama ni dawa zile ambazo zinatia usugu, unasababisha wadudu wanaanza kuizoea na kutengeneza usugu. Kwa hayo ndio madhara ambayo yanaweza yakatokea. Msingi uandishi wa dawa moja mara tatu haupaswi kisheria, kikanuni, kitaaluma. Unaposema moja mara tatu, maana yake ni katika yale masaa 24 hiyo dawa umeshaitumia mara tatu. Kwa inatakiwa kila baada ya unagawanya ule muda wa masaa 24 mara katika vipande vitatu ambayo itakuwa ni masaa 8. Kwa maana yake kama imeandikwa moja mara tatu, anapaswa kuelimishwa kwamba ni kila baada ya masaa 8 ndipo anatakiwa kuitumia hiyo dawa. Kama imeandikwa moja mara mbili, ni kila baada ya masaa 12 ndipo anapotakiwa kuitumia hiyo dawa. Kwa hiyo nayo ni sehemu ambayo tunadhani kama Chama cha Wafamasia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine kusisitiza katika uandishi mzuri wa vyeti. Na hiyo inapelekea katika hizo asilimia ambazo mgeni rasmi amezitaja kwamba asilimia 91 ya vyeti vimeandikwa kimakosa. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo yana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.